E bwana, mara baada ya kusimama kwa muda mchache ligi kuu NBC Tanzania bara kupisha michuano ya kitaifa, mataifa mbalimbali yakiwania kufuzu AFCON 2023, ambapo baadhi pia ya wachezaji walikuwa wakizitumikia timu zao za taifa, na hatimaye leo kandanda ligi kuu NBC Tanzania bara imeweza kurejea kwa michezo miwili, ambapo mapema kabisa Mtibwa Sugar wakiibuka na ushindi mbele ya Ruvu Shooting, ushindi wa jumla ya goli 3-1, na jioni saa 10 Geita Gold nao pia wakishusha kipigo kitakatifu kwelikweli dhidi ya Dodoma Jiji. Na lakini kwa upande wa kikosi cha wananchi, wao wakiwa na hamu kwelikweli ya kuweza kutangazwa kuwa mabingwa wa msimu huu ligi kuu NBC Tanzania bara, ambapo mchezo wa Jumatano dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ndio mchezo pekee. Kama wataibuka na ushindi, basi alama tatu zitawatosha kwenda kutangazwa kuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu NBC Tanzania bara, ambapo kwa upande wa Yanga Sports Club wamesema wamerejea kwa kishindo kwelikweli, huku maandalizi yakiwa ni makubwa kuelekea katika mchezo huo, ambapo ni mchezo muhimu kwelikweli kwa timu zote mbili, kutokana na Yanga wanahitaji kutangazwa mabingwa, huku Wagosi wa Kaya Coastal Union wakihitaji kujiimarisha kunako msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania bara kutokana na nafasi yao ambapo wapo, lolote linaweza likatokea. Tuko naye msemaji wa klabu ya Yanga Sports Club ambapo ni Haji Manara Kubwa akisema maandalizi yako vizuri na wanaamini watambugiza Coastal Union.
Sawa, haya ni waombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichokingojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Nawaomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giants, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Kishawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star kubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililoipeleka fainali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kuipeleka semi final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu fainali dhidi ya FC Leopard ya Kenya akaipeleka timu fainali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha zungumzi tu, mimi na waidha natoa na mawaidha. Kwa hiyo Coastal Union kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii. Leo tunakuja na Farid. Farid Mussa ni national player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka 2 mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Mussa kwa 2 years, and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu Kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure.